Naam, tunaona kuna kolabo kali kati ya Harmonize pamoja na jamaa anaenda kwa jina la Hyomanix Kianzila Official. Huyu ni mwamba hatari sana kutokea pale Kongo, bonge moja la ngoma ambapo inaonekana kabisa kwamba huyu jamaa anaenda kuifanya. Sasa nikueleze kitu kimoja nilichokipenda ni kwamba huyu jamaa ni msanii mkali pale Kongo, anajaza hadi viwanja, au sio? Anafanya show kali, lakini pia tunaona kuna moja ya clip ambayo alifanya vizuri, tunaona of course ilikuwa ni Agasti 2023 ambapo tunaona alifanya vitu vikubwa sana, au sio? So means kwamba huyu jamaa anaenda kufanya kazi na Harmonize, au sio? Sasa basi, kitu ambacho wengi wakifahamu, huyu jamaa ni msanii mkubwa na hajawahi kuangusha kwenye kolabo yoyote ile. Sasa unaambiwa kwamba Harmonize amekutana na huyu mwamba, maana yake ni kwamba anataka kufanya naye kazi, na kama unavyojua ni kwamba mwaka huu Harmonize ni mwaka wa makolabo, ni mwaka ambao inaonekana kabisa kwamba anataka kutengeneza kolabo na wasanii wakali, lakini kingine ni kwamba ukiachilia mbali naye kolabo ya Mbosso, kuna kolabo nyingine pia inasemekana kwamba amefanya na Kusa, kwa ni muda tu wa kuweza kurelease hiyo ngoma, au sio? Sasa inaelezwa kwamba huyu jamaa kwanza ni msanii mkubwa, lakini pia anatokea pale maeneo ya Lubumbashi, Kongo, Lubumbashi, au sio bana? Sasa kijiografia huyu mwamba anatokea pale Kongo Lubumbashi, au sio? Na kimsingi ni kwamba ni unaweza kusema ni city in the Democratic of Republic of Congo, au sio? Ambapo tunaona ni msanii mkali, au sio bana? Lakini pia ni maeneo ya Katanga, au sio? Ni maeneo ya Katanga. Kwa wale ambao wanafuatilia vizuri huyu jamaa anakotokea. Sasa Juma Lokole naye pia ameweza kufurahishwa na hiyo collaboration na inaonekana itakuwa ni bonge moja la ngoma, au sio? Na tunaona Juma Lokole amesema kwamba kuda deki, huyu ni msanii kutoka Kongo anaitwa Hyomanix Kianzila. Jamani, hebu fanyeni kufanya kitu kama hicho. Something big is coming soon. Maana yake ni kwamba kitu kikubwa kinakuja hivi karibuni. Kwa hiyo watu watulie na pia wasubirie kitu kinakuja kuwa safi kabisa. Na tunaona Harmonize ameshapewa onyo na Mr Pimbi kwamba huyu jamaa ukifanya naye kazi inabidi ujipange. Kama kuna mashairi yako futa, futa, anza upya. Mwamba anajua sio poa. Yaani unajua kuna wasanii wengine pale Kongo, huku Tanzania tumekuwa hatuwafahamu, lakini ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Na kama kwa profile ambayo naiona kwa huyu mwamba, kama kinachozungumzwa ni kweli, basi nadhani watatengeneza kitu kikali sana, kwa sababu nikifikiria kwamba Diamond Platnumz alipita na upepo wa Yope na akafanya show kibao, lakini pia aliweza kutengeneza numbers kwenye upande wa YouTube na kwenye streams mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi na imani Harmonize endapo watapika, of course watapika ngoma mpya, nadhani hii ngoma inaweza ikafanya vizuri. Kama unavyojua flavor ya Bongo Flava, yani ile naweza kusema ladha ya Bongo Flava na ladha kutokea Kongo vikikutana, kitu kinakuwa kizuri kabisa, kwa sababu sisi Afrika Mashariki, Tanzania, lakini pia ukijumlisha na Kongo ni watu ambao tunatoa mziki mmoja mzuri sana. Kabla hata hawa naweza kusema kwamba wapopo hawa nazungumzia na Nigeria, au sio, hawaja take over industry ya muziki ya Afrika, au sio? Hapo awali waliokuwa wanateka mziki Afrika walikuwa ni wasanii kutokea Kongo. Yaani kwenye historia ndio iko hivyo. Yaani Kongo walikuwa wanaongoza mziki wa Afrika Mashariki na Afrika nzima, sio Afrika, Afrika nzima. Na wanamuziki mfano kama akina Pepe Kalle, tunaona Papa Wemba, wasanii wakali kipindi kile. Nadhani majina mengine yameshanitoka, lakini fahamu hivyo kwamba kulikuwa kuna wasanii wakali kutokea Kongo ambao wengi watoto wa 2000 hawafahamu. Sasa kolabo inaenda kutokea sasa hivi, labda nikueleze kitu kimoja ni kwamba ni kolabo ambayo itateka vichwa vya habari vya Afrika Mashariki.
Kwa sababu tunafahamu ukali alionao Harmonize, na pia tunafahamu msanii Harmonize amefanya makubwa katika muziki wake ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo anapoenda kutengeneza ladha nyingine ambayo inatokea kule Kongo, nadhani kabisa ni kwamba ataenda kutengeneza kitu kizuri sana, na wengi wanapenda kwa sababu ni kitu kizuri, kwa sababu tunaona Harmonize anajitahidi kutengeneza ladha tofauti. Kwa mfano ukiangalia kwa Diamond, Diamond anaweza kapenetrate kwenye wimbo wote. Tunaona amefanya kazi na Koffi Olomide, amefanya kazi mbili. Kazi ya kwanza imeenda mbali, ya pili kidogo haija. Lakini pia tunaona Koffi alishafanya kazi pia na Nandy. Kwa hiyo tunaona Watanzania wasanii wa kibongo wanaposhirikiana na wasanii kutokea kule Kongo, jambo linakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nachokiona hapa ni kwamba Harmonize anataka kutengeneza rekodi yake mwenyewe, kwa sababu tunaona amefanya kazi na wa Kongo kadhaa. Mfano amefanya kazi na Awilo Longomba kwenye nyimbo ya Attitude, Attitude ambayo tunaona kuna Ichibaba mule ndani. Ilikuwa bonge moja la ngoma. Attitude ilikuwa ni bonge moja la collab. Kwanza hata Mr. Pimbe anasema kwamba katika collab ambazo Harmonize alifanya vizuri ni ile Attitude. Kwa hiyo tunaona hatujajua jina la ngoma ambayo inaenda kutokea sasa hivi. Kwa hiyo ni imani huyu jamaa kama atakuwa na balaa zito na amechangamka kweli kweli, basi akafunika hiyo Attitude ambayo alifanya na Awilo, basi itakuwa ni vema kabisa. Lakini kwenye muziki wa Bongo Flava ni wasanii wachache ambao wamejitahidi kufanya kazi na wasanii kutokea Kongo. Nadhani ni Nandy, Diamond pamoja na Harmonize. Lakini na imani wasanii wengine pia watajitahidi pia kutengeneza kazi na wasanii kutokea pale Kongo. Msanii pekee Tanzania ambaye anaweza kaimba ladha ya Kikongo bila kuwa na wasiwasi ni Alikiba. Lakini pia anaweza kapiga sebene kama Kongo Fresh tu na wala sio shida zake. Kwa hiyo wasanii wengine ni mpaka afanye collab kwa sababu talent na vitu vingine ni vitu tofauti. Yaani talent na kukopi ni vitu viwili tofauti. Na kingine ni kwamba mashabiki wanasubiria kwa hamu kuona hiyo ngoma mpya, na tayari huyu jamaa amefanyiwa promo ya kutosha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba endapo kazi yake itakuwa kali, basi Harmonize atakuwa amejizuia maarufu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo ndio habari kali ambayo inaonekana sasa hivi kutrend. Watu wanazungumzia kuhusiana na swala zima la Harmonize kufanya kazi na mkongomani huyu, na tunaona hata Mr. Pimbe anasema kwamba ahakikishe anafuta verse yote, aanze upya, yani aanze upya. Yeye alizoea kuwaburuza kina Marioo na wasanii wengine, lakini hapa inabidi afute, apange kichwa vizuri, atulize akili vizuri na then aanze kuandika mashairi upya. Sina maneno mengi na kuachia wewe kama shabiki uniambie kuhusiana na hii collab mpya kati ya Harmonize pamoja na HYOMANIX Kyanzila Officiel kutokea pale Lubumbashi, DRC Congo.